Hapa ambaye ametufanya tuwepo kwa jioni hii. Mgeni rasmi, kwanza nikukaribishe wewe binafsi, pamoja na kwamba tunaelewa hapa ni nyumbani kwako, umekuwepo hapa kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 10 nadhani. Tumeishi na wewe vizuri, tumefanya kazi pamoja. Kwa upendo huo huo ndio maana taasisi imeona ni vema kazi wengine tuweze kufanya kazi katika taasisi hii kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ndani ya sherehe hii, pamoja na kuwepo wakurugenzi, wewe ndio sisi. Kwa kifupi tu tukushukuru kwa uwepo wako. Umesafiri kutoka mwendo mrefu, nadhani ni Gairo, eh? Gairo wapi? Ametoka Dumila. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amekufikisha salama, lakini pia tunadhani kwa maombi ambayo tumefanya siku ya leo, tumekuwa na maombi ya muda mrefu ndani ya ukumbi huu, tumekuwa na dua mbalimbali ambazo tumefanya toka mchana, tukiamini kwamba sherehe hii itakwenda vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Tuacha miezi kama miwili iliyopita, umerudi umenona kabisa. Hii inadhihirisha kumbe kukaa na mume wakati mwingine nako kuna raha yake.
Wapi makofi na vigelegele?
Kwa hayo machache, naomba nirudishe maiki hii kwa MC ili tuendelee na ratiba yetu ya leo. Kwa haya machache, nitamke pia sherehe yetu imefunguliwa rasmi. Karibuni sana.
Asante sana. Basi naomba wale wenye upendo kabisa, naomba tuinuke tuweze kumpokea Mr. Masanja hapa na kumrudisha kwenye kiti chake kwa muziki mzuri. Karibu tumtoe meneja wetu Mr. Masanja kutoka kwenye escort hapo kwenye kiti chake. Twende. Asante sana, tumeshakaribishwa rasmi. Sasa basi, wakati huu sasa ni wakati wa speech kutoka preschool. Nitamwalika hapa msimamizi.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2010 nilikuja hapa kwa ajili ya field. Eliza ndo alinipokea. Kiukweli sikuwa na idea yoyote ile juu ya ufundishaji, lakini yeye ndo alinionyesha mwanga. Kadiri tulivyozidi kufahamiana, tulikuwa zaidi ya ndugu. Na nilijifunza vitu vingi kutoka kwake kwa sababu hakuchoka kunisikiliza kile ambacho nilikuwa namuuliza nifanyeje. Na mwisho wa siku niliweza kufanya vizuri kupitia kwake kwa sababu yeye alikuwa ni kama kioo kwangu.
Makofi kwa ajili yake jamani.
Tuliendelea kushirikiana na walimu wengine pia, lakini tulizidi kuwa marafiki zaidi mpaka tukawa kama ndugu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu miaka yote aliyokuwa hapa alikuwa ni mtu ambaye kwanza anamsikiliza mtu, vile vile alipenda kushuka. Hata kama yeye mlimkwaza, alikuwa tayari kushuka ili muendelee kufanya kazi. Kitu kingine, alikuwa ni mtu mwenye kupenda maendeleo. Yaani hakuwa na uchoyo wa kitu. Akikwambia fanya hivi na ukifanya kweli unafanikiwa. At the end of the day, nakumbuka wakati naanza hapa, baby class ilikuwa mkondo mmoja, middle class mkondo mmoja na pre-unit mkondo mmoja. Lakini mpaka sasa hivi unaweza kuona kwa preschool tuna mikondo 11. Na hiyo yote ni kutokana na utendaji wake, utendaji wetu pia na walimu wengine. Kwa sababu tulikuwa tukishirikiana kwa kila kitu, hapa tufanyeje, tufanye hiki ili tuweze kufanya shule ikue zaidi. Pia Eliza kwa kweli napenda nimzungumzie kwa mambo mengi ambayo ameyafanya hapa. Nadhani hii iliyotoweka hapa jioni hii ni kwa sababu yake. Tujifunze vitu vingi kutoka kwake. Amefanya mambo mazuri na ndio maana na yeye anastahili kuagwa kwa heshima zote. Vitu vizuri, haijalishi umepitia changamoto gani, haijalishi umepitia magumu mangapi, unajua kilichokuleta Anazak ni nini. Na ndio maana siku ya leo wote tuko hapa tukifurahia, japokuwa.
Lakini bado tuko naye. Tuzidi kushirikiana naye kwa sababu huko anakoenda huenda naye anaweza akafungua shule. Kwa hiyo ushiriki wake kwetu na sisi kwake bado upo. Vijana, tuwe kioo kama Eliza huyu hapa mbele yetu. Asingefanya vizuri asingekuwa hapa jioni hii na sisi tusingekuwa mahali hapa jioni hii, au asingefanyiwa sherehe kama hii. Na hii kwa Anazak kihistoria haijawahi kutokea. Tuendelee kufanya kazi vizuri. Tunapoaga mahali tuondoke kwa usalama. Hata siku moja unaweza ukarudi ukapokelewa pia.
Vibaya vibaya hautatendewa wema. Sehemu moja ya Biblia inasema, je, ukifanya vema hautapata kibali? Kibali kipo, lakini lazima ufanye vema. Asante sana dada yangu Dorosta kwa haya machache uliyosema jioni leo kuhusu dada yetu Elizabeth. Sikujua kama alikufundisha kazi. Hongera sana mkongwe. Basi wakati nilete kwako tena kaka yangu Beni, naye anaenda mfuko.
Sijui nianzie wapi, lakini tazungumza yale ambayo Roho Mtakatifu ataniongoza. Kwa kweli Elizabeth, siku hii ya leo tunashuhudia kile ambacho ulipanda. Wanasema mtu siku zote kile unachopanda ndicho unachovuna. Ulipanda wema katika shule hii ya Anazak, na leo tunashuhudia ukivuna wema uliopanda. Sisi binafsi, walimu wenzako, wafanyakazi wenzako, tumejifunza mambo mengi na makubwa kwako, japo mengi yamezungumzwa katika ile speech. Kwa kweli tumeona kwamba kufanya kazi kwa moyo na kwa uvumilivu kunatengeneza heshima kubwa sana. Heshima hii ambayo unaipata leo, haya ambayo Eliza ameyafanya tujifunze kwake, uvumilivu wake, tabia yake ndiyo iliyotufanya sisi sote kuwa hapa siku hii ya leo. Haya ni yale ambayo naweza kusema umetuachia sisi kujifunza na kuyafanyia kazi. Lakini na sisi tunapenda kusema neno moja kwamba haya ambayo umeyafanya hapa yasiishie tu hapa, hata huko unakoenda uendelee na moyo huo huo, uendelee na tabia hiyo hiyo, uendelee na uchapazi kazi wa namna hiyo. Kwa kweli huyu dada ni mfano bora kabisa, sio kama tunampendelea au namna gani. Nimekuwa naye karibu sana kazini, akikwambia naumwa sifiki kazini, basi uamini kwamba anaumwa. Hana tabia ya ruhusa leo, kesho, kesho kutwa, hana. Kama unavyomuona ndivyo alivyo. Tabia yake ni ya kuigwa. Dada yetu, tunakuomba uendelee na tabia hiyo hiyo, na sisi tutafanya kazi moja ya kukuombea kila siku, lakini na wewe huko utakapokuwa utuombee. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Makofi kwa ajili yake jamani.
Safi. Wangapi wana huzuni jioni ya leo? Nyosha mkono. Basi sawa. Pata walio na huzuni ni watu kama watatu tu, wengine sote tuna furaha. Ndugu wakurugenzi wa shule ya Anazak, ndugu meneja rasilimali watu, ndugu meneja wa shule, wakuu wa idara mbalimbali, walimu na waliko wote, habari za jioni. Awali yeyote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya hai, buheri wa afya. Ni upendeleo wake Mwenyezi Mungu kwetu sisi waja wake. Kwa upendo huu sisi binadamu tunatakiwa kupendana miongoni mwetu.
Kwa nafsi zetu ili kutimiza amri kuu ya Mwenyezi Mungu kuhusu upendo. Ndugu mkurugenzi, leo tunampa mkono wa heri ndugu yetu Elizabeth. Natumaini ametumikia taasisi yetu ya Anazak kwa upendo, kujitoa kwa hali na mali, na pengine kujitolea bila malipo, wakati ambapo hata wewe mkurugenzi ukiwa hujui. Ndugu mkurugenzi, kwa upendo wa ndugu yetu Elizabeth aliyoutenda katika taasisi yetu ya Anazak kwa watoto wetu, walimu wenzake na wafanyakazi wenzake, tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu amsimamie katika maisha yake mapya. Tunamtakia kila la heri, akaendelea kufanya kazi zake kwa uaminifu na weledi mkubwa. Ndugu mkurugenzi, nimwombe ndugu yetu Elizabeth katika maisha yake mapya asitusahau ndugu zake, rafiki zake na washauri wake, kwani sisi tunamthamini sana na tuko tayari kwa msaada wowote. Thamani yake kwetu inadhihirisha na tukio hili azimu siku ya leo, tukio la furaha, upendo na heri. Ndugu mkurugenzi, nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu maisha marefu yenye furaha tele. Ushauri wa Eliza. Kufanikiwa kwa mtu katika shughuli zake popote alipo kunahitaji mambo ya msingi matatu. Kwanza, ubunifu, creativity. Creativity is the ability to create a new idea and put it into practice. Creativity solves problems but also it improves situation. Kwa hiyo ukiwa mbunifu, lakini pia kutokana na hili kasome Luka 5 mstari wa 17 hadi ule wa 20. Pili, ili ufanikiwe na uwe na mambo mazuri popote ulipo, lazima uwe na lengo. Tazama, focus. Focus is all about keeping on track. Mtu mwenye focus anakuwa na hali ya kutochukua kila fursa iliyo nzuri, bali anachukua fursa iliyo sahihi. Kwa Eliza, najua lazima uwe mtu wa malengo, lakini chagua lengo moja ambalo ni sahihi kwako. The way, make sure that you do not get out of track. If your goal is to reach Mwanza, make sure that you reach Mwanza, no matter the pullback you face. Kwa lazima lengo lako uliloliweka, haijalishi changamoto za namna gani zinakumbana na wewe, simamia lengo uliloliweka na utapata mafanikio. Kasome Biblia Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 hadi 28. Utaona habari ya mwanamke Mkananayo aliyetaka binti yake aponywe pepo. Hakujali maneno ya kejeli ya wanafunzi wa Yesu, alikomaa kupaza sauti na binti yake aliponywa. Swala la tatu ni kujiamini, confidence. Self-trust is very important in life. Sometimes things are not such easy like you think. You need to be confident and committed. Believe in you that you can make it right. Kibibilia mfano wa Esther kujiamini kama mwanamke Esther. Kasome Esther sura ya 4 mstari wa 16.
Na si mwingine bali ni Mr. Kizinga. Karibu kwa point.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi sote hapa tuko hai kwa tukio hili adhimu, ni la furaha na upendo kwa Elizabeth. Elizabeth rafiki yangu, sijawahi kughani shairi hapa, leo nitaghani kwa ajili yako. Sitasoma kama ninavyofanya siku za nyuma. Naghani kwa sababu nampenda. Mwanamke ninayempenda sana hapa duniani anaitwa Elizabeth. Chereko chereko zanza Moyoni unakutuza bila mwendo adio. Kwaheri Elizabeth, Mola awe enzi yako. Kwaheri lazizi wetu wa roho zetu sote kwako, twaomba utukufu. Ile anacheka anaelisha mshamu Joyce na chakachaka. Kwaheri Elizabeth, Mola awe enzi yako. Kagitamani na tinda kwa tindo lisikifani, pazia limenitanda kwa tando la kifuani. Anazaki twakupenda kwa pendo la kifuani. Kwaheri Elizabeth, Mola awe enzi yako.
Makofi, nderemo, vifijo. Hebu tu. Aha. Asante sana, asante sana. Hakika nimefurahia shairi zuri kabisa, lakini pia nimefurahia ile sauti yake aliyekuwa akigari nayo. Hongera sana kaka yangu Kizinga kwa kazi nzuri kabisa, ongeza makofi tena kwa ajili yake. Wakati nileta kwako Mr. Manager, ninaamini nalo neno.
Mbona mwitikia? Waini hamjaiona huko? Ongezeni sauti basi kidogo. Haya, hapo tumesikia. Sawa sawa. Basi mimi niungane na wenzangu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni jioni njema hakika, na aliyetufanya tukutane leo siku hii ya jioni sio mwingine, ni mdogo wetu kwa wengine, wengine ni dada yetu, wengine sijui ni atakuwa hawezi kuwa mama kati ya hawa walioko hapa, sio? Yeye ni mdogo. Basi Mwalimu Elizabeth Mrema ndio ametufanya tukutane hapa siku hii ya leo. Kwa maneno mengine tungeweza kusema huu ni usiku wa Elizabeth Mrema. Kweli tunathamini sana mchango wako kwa vile ulivyovifanya ukiwa hapa Anazak. Kama tutasikia, kama tutaburudika au kama tutakunywa, kama tutapata bosia, basi Elizabeth ndio aliyesababisha jioni ya leo hilo liweze kutokea. Elizabeth, asante sana kwa utumishi wako hapa Anazak kwa miaka 10. Nilivyoambiwa, nimemuuliza mzee Tesha kuconfirm, akanambia ni 10 na miezi plus plus kidogo. Kwa hiyo kweli umefanya kazi kwa miaka 10, sio haba, ni miaka mingi sana ya kutosha.
Siamini kwamba ulilazimishwa kubaki Anazak, kwamba kuna mtu alikuwa anasema baki Anazak, baki Anazak kama hivyo, lakini nadhani ni upendo wako kwa ajili ya taasisi yetu. Ulitamani uitumikie kwa muda huo ambao ulifanya, ukabaki kwa miaka 10, na kuwa kwako kuijenga Anazak na kulijenga taifa la Mungu ndio kulikufanya uweze kubaki hapa na kuwa mwalimu kama walimu wengine walipochaguliwa kuja kufanya kazi Anazak. Asante sana Elizabeth kwa huduma yako. Wengi wanafanya kazi Anazak na kuondoka, lakini hawapati nafasi kama hii ya kwako. Huenda hata baadhi yetu tuliopo hapa huenda tusipate hiyo nafasi baadaye. Kwa hiyo nadhani kwa tukio hili la leo linatufanya sisi tufikirishe namna ya utendaji wetu wa kazi wa kila siku, ni jinsi gani tunaweza kugusa watu. Na hii sio wakurugenzi tu, kwa sababu wangeweza kuleta hilo wazo wakurugenzi kwamba jamani tumfanyie sherehe nani, watu wanasema hapana, huyu bwana mimi nilikutana naye hapa 1 2 3, atuahirishe tusifanye. Lakini kukubalika na taasisi kwamba tufanye, basi kweli mchango wako unaonekana na tunafurahi kuweza kujumuika pamoja. Na wakuu, unapenda kusikiliza na kusikilizwa. Unapenda kutimiza wajibu wako bila kusukumwa, unapenda kushirikiana na wengine, unapenda kutoa maoni. Nadhani mara chache mimi tumekaa au umekuja ofisini kwangu unatoa maoni mbalimbali namna gani tuweze kwenda, and I think most of the time, almost every time ulikuwa very positive, yani kwako mawazo negative kwako hayakuwepo. So kwa mtazamo wangu niseme tu ni mtu ambaye uliishi kwa furaha sana hapa Anazak mpaka ulipofika muda ukasema unahitaji kuondoka na kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo sisi tunaobaki, tunaoendelea kuwepo, nadhani tujifunze kutoka kwake kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa weledi, na nafahamu kuna muda tunapata changamoto, tunapata matatizo, tunakuwa na mahitaji tunayohitaji labda hayatimii, lakini wakati mwingine lazima tufahamu kwamba kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kusubiri na kuweza kupata na kuweza kuendelea. Na life is so fun. Sometimes mtu anaweza kafikiri maisha labda ni kuwa anayofanya ukaweza kufanikiwa, na Mungu akubariki sana. Nilipokuwa nawaza vile vile kumdescribe huyu, nikakumbuka kitu kinaitwa Learner Profiles. Nadhani muda fulani nilishawahi kushare na baadhi yenu Learner Profile, kwamba mwanafunzi anayejifunza inabidi awe na sifa zipi, aweje, kind of student. Kwa hiyo na wewe nadhani uko na hizo sifa. I would mention some kwamba to your level I would think in the nursery section ulikuwa ni mtu ambaye uko knowledgeable na kile unachokifundisha, unakifahamu unachokifundisha. That was one of the qualities. Lakini you are also a thinker. All the time I was with you in the meetings and whatever, you never sat quiet. Ulikuwa unatoa ideas. Unajua wengine mnaweza mkakaa miaka 6 7 kwenye kikao hamjamsikia anatoa wazo lolote. Sasa ni yule mtu anawaza hapo anabaki nayo mwenyewe, sasa anakuwa hana msaada. Lakini yule anayewaza alafu analisema linakuwa linasaidia kwenye taasisi. So you are a good thinker, that I could say. Basi mwishoni niseme tena, Elizabeth, asante sana. Karibu sana Anazak. Sisi tuko open, na kwa hili tulilolifanya jioni ya leo, mimi nadhani wewe tumekusaini kama mojawapo ya watu wa Anazak ambao siku yoyote ukifika sisi tunaweza kukukaribisha. Karibu sana tena, na Mungu akubariki, tukakie maisha mema huko unakwenda. Asante kwa kunisikiliza.
Angaliza na waliokuwa wafanyakazi wenzako katika section yako wamekuandikia ujumbe mzuri sana hapo nyuma, ningetamani uusikie na nilete kwako sasa. Dada yangu Eunice, karibu. Si Eliza tu, nataka kila mmoja ndani ya ukumbi huu aweze kusikia nini kimeandikwa mahali pale. Najua ni maalum kwa ajili ya Eliza, lakini ipo siku kitakuwa maalum kwa ajili yako. DJ, nipelekee dada yangu akalisoma kilichoko pale nyuma. Aha.
Nasoma kama jinsi ilivyoandika. Farewell, Elizabeth Mrema, long service at Anazak Schools. You grew along with it. Among great teachers, the Anazak community wish you all the best in all ahead of you. Thank you and goodbye. We love you.
Ujumbe huo naomba unapoondoka hujaamua kurudi, lakini milango ya kurudi imekwisha kufunguliwa tayari. Ni neema iliyoje! Makofi kwake jamani. Basi wakati huu naomba kila mmoja asimame tukimtakia maisha mema, ishara ya upendo, ishara ya kutakia mema, ishara ya kutakia baraka ya ukumbi huu kwa ajili yako. Moja, mbili, tatu, gonga cheers. Kunywa kwa afya, kunywa kwa afya, kunywa kwa afya, kunywa kwa afya. DJ weka mziki sasa, wakati wa wakurugenzi wetu pamoja na uongozi wa shule wanapita hapa kumtakia maisha mema dada yetu Elizabeth huko aendako. Twende DJ. Twende, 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 twende.
Sehemu ya kazi. Mimi leo imefika sehemu nimeshikishwa mpaka na nashindwa kuelezea, lakini yote nimejifunza ni kuishi na watu vizuri.
Naomba tusiondoke, naomba tusiondoke, tusiondoke, naomba tusiondoke, tusiondoke, tupate picha pamoja ya ukumbusho. Naomba turudi pale tupate picha moja ya ukumbusho. Tusiondoke. Kabidhi zawadi yako, alafu jipange nyuma yake tupate picha nzuri kabisa ya ukumbusho. Asante. Basi naomba pia tujipange kwa nyuma hapa. Dada Eliza wakisogea hapa mbele pamoja na mpambe wako, alafu tujipange nyuma yake na haya watakuja kuikabidhi zawadi hii kwa dada yetu Elizabeth Mrema. DJ, Walete sasa wakurugenzi wetu. Basi naomba sasa NASA reception section aliyokuwa akifanyia kazi. Ni wakati wenu sasa kupeleka zawadi kwa dada yetu ndo Elizabeth Mrema. Twende DJ, weka mambo, weka mambo, weka mambo, weka mambo. Madam Joyce, ni wakati wako sasa. Madam Joyce, ni wakati wako sasa.
Nakupa lakini sisi kama Anazak ninasema hivi, tunaimba, ninasema hivi kwa just a phrase ya kuwa fare thee well, luck with you when you are far, remember us.
Asante sana. Sasa Madam Eliza, tumtafutie sehemu nzuri ya kulala. Kuna kikapu kizuri hapa. Hiki kikapu hiki naomba kitumike kumtafutia sehemu nzuri sana ya dada yangu kwenda kulala usiku wa leo. Najua tunapotembelewa na mgeni ni wajibu wetu sisi kuweza kuhakikisha mgeni analala sehemu salama. Sasa na zake tusiangushane. Tuko na wakurugenzi hapa, tuko full muziki hapa. Hapa uko full muziki. Yaani system nzima ya uongozi iko hapa. Akienda kulala kwenye lodge ya shilingi 25,000 itakuwa ni aibu.
DJ, weka mziki. Ninawaamini Anazak hawezi kuniangusha. Weka mziki tukamlaza dada yetu Elizabeth. Twende. Kagua pochi yako vizuri, kagua wallet yako vizuri. Dada yetu akalale sehemu salama kabisa, sehemu nzuri. Twende, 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 twende. Yoyote mwenye zawadi, yoyote mwenye chochote, karibu, ni wakati wako sasa. Aha. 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 Kwa ajili ya kumuaga dada yetu Elizabeth. Lakini kabla tuenda kwenye chakula, dada Ana, hakikisha humo kilichopatikana kinatosha. Kama hakitoshi sema. Sijaona wakurugenzi hapo akiweka mkono, waweza wakaongeza kitu hapa, tukaenda kulala nyota tano. Dada yangu ana neno la kusema, naomba tumsikilize. Karibu.
Jamani, kipekee napenda kuwashukuru, mbarikiwe pale mlipotoa. Mungu awabariki, awazidishie.
Basi kwa shukurani hizo hizo, naomba nije niweke mziki mzuri. Atakuwa anakwenda kwenye buffet ya chakula, lakini wakati unaenda utapitia pale meza ya wakurugenzi pamoja na viongozi, utaongozana nayo mpaka kwenye chakula na wengine utafuata nyuma. DJ, weka mziki sasa, wakati dada yetu Elizabeth anaelekea kwenye chakula akipitia pia viongozi wetu pale. Karibu.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Najua ni zawadi nyingi zimeletwa hapa, tumepatia kutoka katika ofisi ya mkurugenzi, lakini kuna zawadi ambayo nilipenda iwe ya mwisho, sio kwa umuhimu, lakini pia tulikuwa tunaisubiria ifike hapa. Zawadi hii inatoka kutoka taasisi ya Anazak. Kama ilivyotolewa ushuhuda kutoka kwa kila aliyesoma, aliyeelezea hapa, alipata nafasi ya kuelezea utumishi wa Mwalimu Eliza ni wa muda mrefu, na ni wa muda mrefu basi kwa maana gani? Ni wa muda mrefu kwa maana ya uliotukuka na ulioacha alama njema. Kama taasisi ya Anazak tulikaa chini tukasema, kwa niaba ya taasisi ya Anazak tukasema na sisi tutaachaje alama kwake kama alivyoacha alama kwetu kwa miaka 10. Tumeona hapa Mwalimu Dorosa amesema yeye ndiye aliyempokea, aliyemfundisha. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kazi yake njema ambayo aliifanya. Kwa kama taasisi ya Anazak tukasema na sisi tuache alama katika maisha yake, atakapoiona kila siku ataikumbuka Anazak na Anazak itaishi na yeye huko huko Morogoro aliko. Tulifanya utaratibu, tunamshukuru Mungu, Mwalimu Eliza yupo kwake, nyumbani kwake. Basi katika alama tunayoiacha kwake ni alama ya kufanya one of the finishing katika nyumba yake ambayo iko Morogoro. Tulimtembelea Morogoro, tukaangalia kwa niaba na aliyetembelea kwake. Kwa hiyo tukaona alama tutakayoweka pale ni alama ya tiles katika nyumba yake.
Makofi na vigelegele kwa mkurugenzi wetu.
Mwalimu Eliza alikuwa hapa kwa muda mrefu, kama walivyotangulia kusema, enzi tulikuwa tuna darasa moja, tena alikuwa hana hata tiles, lakini ameacha shule ikiwa nzuri, na tukasema lazima aende akaishi mahali pazuri penye mandhari mazuri, kwa sababu alikotoka pia kuna mandhari mazuri. Kwa hiyo tukasema tumenunua tiles, gari iko hapo nje, ataenda kushuhudia tiles za nyumba nzima, kuanzia jikoni, bafuni, chooni, chumbani, sebuleni.
Ongeza tena makofi.
Tiles za kisasa, risiti ziko hapa kama ushuhuda. Ni tiles za kisasa nzuri ambazo kwa sababu alienda kupima ni fundi, tukasema ataenda, tunaweza kununua vitu vizuri, lakini fundi akaenda kuharibu kazi. Tukasema fundi huyo huyo ambaye tulishirikiana naye kupima nyumba yake, kununua tiles, huyo huyo tutamlipa, ataweka tiles nyumbani kwake.
Safi sana hiyo, inapendeza.
Wanawake sisi ni jeshi kubwa, sisi ndio tulioshikilia nchi hii. Tunaamini hatashindwa kununua simenti, kununua mchanga na kusafirisha tiles kutoka hapa mpaka Morogoro. Sisi tumenunua tiles na tutamlipa fundi, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa, hivyo vitu vidogo vidogo sisi tunaamini atavikamilisha.
Vidogo sana hiyo.
Kwa hiyo atakapokuwa tayari hizi tiles atazihifadhi pale store, hata kama kesho akiwa tayari amepata usafiri anaweza akaenda nazo. Fundi pia yuko tayari, tena yuko hapa, naona anakula chakula kule nyuma. Akiwa tayari pia akamchukua na yeye, tumeshaongea naye kuhusu gharama, yeye ni kushughulika na vitu vidogo vidogo. Lakini pia katika zawadi nataka niziongelee, tulimpatia pia, kuna vitu ambavyo nimevinunua kwa alama. Hizi sufuria, sio kwamba hana sufuria, lakini tumekula naye kwenye chungu kimoja kwa miaka 10. Tukasema hata mmoja wetu akiwa anaenda kwake, ile ishara kwamba na yeye atapika katika chungu chenye kilichotoka katika familia yetu ni ishara pia ya umoja na ushirikiano alioonyesha. Kwa hiyo hata tunapofika nyumbani kwake tusije tuenjoy chakula. Sio kwamba hana sufuria nzuri jamani, anazo, Na sio kwamba vyote tulivyompatia hana, anavyo, lakini ni ishara ya kuonyesha kwamba tulishirikiana pamoja, tulikula pamoja, tulikunywa pamoja. Unaona kuna vikombe, kuna glasi, kuna sahani, kuna majagi na vinginevyo. Hii ni ishara ambayo tulikula pamoja. Kwa hiyo wanapoenda aende akakaribishe watu, awape watu chakula na kipikwe katika vyungu vizuri na vyombo vizuri pia. Basi tutamchukua Teacher Eliza kwenda kukagua mzigo wake pale nje. Kuna gari Kenta ambayo imebeba tiles. Tuliona mkurugenzi Ima hapa alichelewa, walikuwa wameenda kumfuata. Ni kitu fresh kimetoka viwandani leo.
Sana sana.
Tutaongozana naye tukabidhi mzigo kwake.
Na wengine pia jamani, tutaangalia. Na kuongeza zaidi, hii ni ishara ya juhudi nzuri ndugu yetu Eliza aliyofanya. Kwa na pia nitie moyo, sio kwamba na mwisho, vingine zaidi hapa. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii na kwa weledi. Asante.
Wafanyakazi wenzangu, habari za jioni. Basi na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku hii ya leo na kuweza kumwaga mfanyakazi mwenzetu Elizabeth. Kwa kweli ni siku ya furaha, lakini pia inaambatana na huzuni, kwa sababu hasa kwa watu wengine ambao wamekuwepo naye kwa muda mrefu, basi anapoondoka mpiganaji mwenzako ambaye mmekuwa naye kwa kipindi kirefu cha zaidi ya miaka 10, kwa kweli ni jambo ambalo linaleta huzuni, lakini wakati huo huo pia tuna imani kabisa kwamba katika maisha mabadiliko ni lazima. Kwa hiyo haya anayofanya ni sehemu tu ya maisha, kwamba mabadiliko ni lazima. Cha msingi ni sisi kuendelea kuombeana. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa yote ambayo yamefanyika, kwa sababu bila haya maandalizi basi tusingeweza kukutana siku ya leo na kuweza kufanya haya ambayo yamefanyika.
Naliendesha
Huu ni mwanzo.
lakini tuna imani kwa mpango wa Mungu kila jambo linawezekana. Ni mara ya kwanza kama watu walivyosema kwamba leo tunamwaga mwenzetu, haijawahi kufanyika. Lakini mimi na imani kabisa, ninaamini kwamba kama sisi tungekuwa watu ambao labda wanaamua kuondoka, wangekuwa wanaamua kuondoka kwa utaratibu ambao Eliza ameufanya, hawa wakurugenzi wetu sidhani kama wangesita hata siku moja kufanya hili walilofanya, sidhani hata siku moja. Tatizo linaloonekana ni kwamba watu wanaamua kuamua kuondoka design, yani.
Shukurani especially kwa wakurugenzi wetu. Kwa kweli siku ambayo Madam Messi alinipigia simu, kiukweli alipoanza kunieleza tu nilikuwa shocked, yaani usingizi sikupata hadi asubuhi. Nikiwaza Mungu, mimi hivi ni nani mpaka ifikie hatua hii? Lakini mimi nawaombea Mungu waendelee kuwa na mioyo hiyo hiyo, sio kwangu tu, pia hata kwa wafanyakazi wengine. Mungu awabariki pale mlipotoa. Asanteni.
Ongeza makofi jamani, weka makofi, weka makofi, weka makofi.
Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu uishie milele, tunakurudishia sifa na utukufu usiku wa leo. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya Eliza ambaye Mungu umemwezesha kufika mahali hapa na kufanya sisi tuweze kukusanyika mahali hapa kwa ajili yake usiku huu. Ninaomba baraka zako ziendelee kuwa pamoja naye. Wabariki wafanyakazi wenzake wote wanaobaki hapa Anazak, kibariki viongozi na kuendelea kuwapa moyo wa kuendelea kuwaongoza watu na katika ushirikiano na upendo na furaha. Tunaomba mambo haya Mungu wa majeshi ukayadumishe. Natazama wakati huu na wakati mwingine tena tumefikia mwisho. Tunaomba Mungu tunapoondoka katika eneo hili sasa, Bwana Yesu tembee pamoja nasi, funika kila mmoja kwa damu yako, wabariki wale wanaobaki mahali hapa katika eneo hili, walinde na kuwatunza. Kumbuka watoto wanaobaki mahali hapa, Bwana Yesu walinde na kuwatunza. Neema yako iwafunike na hekima yako iwaongoze. Yesu Kristo Mwokozi wetu.